Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Karibu!
kwa Shamba Shape Up. Wiki hii tupo katika kaunti ya Kericho.
Na tupo katika shamba la ekari 5 linaloendeshwa na familia yenye kujitolea sana.
Watu wananiita Mr. Tonui Alfred. Mimi ni mwalimu na mimi ni mkulima vile vile.
Alfred, mke wake Catherine na mmoja wa vijana wake Wycliffe wanaendesha shamba.
Kwa majina naitwa Kiprono Wycliffe. Tunafanya ukulima na pia mimi ni mwalimu.
Kwenye shamba lao wana ng'ombe 10 wa maziwa na ndama 5.
Pia wana kuku 500 wa nyama. Inaonekana kama kuku hawa wanahitaji msaada kidogo.
Twende tukutane na wakulima wetu.
Karibuni, karibuni.
Karibu, karibu,
Sisi tumeshawasili hapa.
Karibuni sana.
karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Sasa tumefika Kericho.
Hey,
Kijiji hapa kinaitwaje?
Hapa kijiji inaitwa Kaplemeiwet.
Kuna nini kwenye hii shamba?
tuko na Napier grass, marura huko, mifuko tuko na hawa wako ndani pale. Tuko na kuku karibu 700 huko sasa, na tumefanya hiyo kazi kwa muda, hata ingawa iko na changamoto mingi, tunaipenda.
Vyema kabisa.
Catherine, changamoto ziko wapi katika shamba lenu?
Yes. Changamoto iko kwa chakula. Chakula hii tunanunua ya kuku imekuwa bei kali sana. Sasa kununua kulinganisha na bei ya kuku inaleta hasara, lakini tunang'ang'ania kabisa.
Karibu.
Changamoto zingine ni zipi?
Magonjwa kwa ng'ombe na vile vile hata kuku.
Kwa ng'ombe. Lakini msitie shaka, manake Shamba Shape Up tuko hapa na tumekuja na nani Karo?
Karibuni.
Tunatembea na wataalamu. Yaani wakitoka hapa nyinyi mtakuwa mko shaped up kabisa.
Tunaona.
Thank you. Tunaona.
Lakini kabla tuanze kazi huwa mnaona ile hema yetu ni kama ofisi yetu.
Okay.
Lazima tuwe na mahali tunafanyia kazi, si ndio?
Sawa, sawa.
Mtatupatia dakika kidogo tu tukite hiyo hema kisha tuje tuanze kazi, si ndio?
Karibu.
Haya basi.
Haitachukua muda.
Karibu.
Sawa.
Haya,
Asante.
Karibu.
Haya, baadaye.
asante.
Asante.
Haya.
Ukulima wa kuku ulianza miaka 14 iliyopita. Imetusaidia kifedha na pia kwa malisho.
Mafanikio ya kuku wako wa nyama yanategemea vile unavyowalisha na kuwalea vifaranga kutoka siku ya kwanza katika shamba. Ili kufanya biashara ya kuku ya Catherine na Wycliffe kufanya vizuri, tumemuita Vincent Otieno kutoka Kenchic ili kusaidia kuboresha. Mtaalamu ametambua makosa machache katika kiota au bruda. Vifaranga wanahitaji nafasi zaidi, wanahitaji vyombo sahihi vya chakula na malisho, na yanahitaji kuning'inizwa. Na la muhimu zaidi,
Ventilation yake ni kidogo, tunafaa tufanye improvement ili nyumba iwe na hewa mingi, iwe na hewa safi. Ukiangalia nyumba kuna vumbi, inaweza tokana na yale randa inatumika pale. Kwa nyumba ya kuku, kuku wanaenda haja. Hapo hiyo haja iko na kitu tunaita ammonia. Anapofanya brooding yake anatumia jiko ile ya makaa inatoa moshi. So haya yote inafaa itoke nje, lakini space ama ventilation ikiwa ndogo hazitatoka. Inamaanisha kuku anapopumua, na vile unavyojua kuku pumua na mdomo pamoja na mapua. So atakuwa anavuta hii hewa yote inafanya nini? Inaingia kwa mwili, na hii inachangia kitu tunaita infection.
Hewa yenye joto, hewa chafu ya carbon dioxide na amonia pamoja na vumbi, vyote huinuka kwenda juu. Uingizaji mzuri wa hewa unaruhusu ukuaji mzuri wa kuku na kupata uzito mzuri kwa wakati. Mkulima atawezaje kudhibiti joto katika nyumba ya kuku?
Kukiwa na joto, utapata kuku wanahema. Mabawa wamefanya nini? Wameangusha. Wengi wao watajaribu kuenda kule pembeni, waende walale. Jambo lingine, utapata joto ikiwa mingi, kuku hawakuli jinsi wanavyofaa wakule. Na hiyo ni hatari sana. Wanapokula chini ya kile kiwango wanafaa kule, inamaanisha siku ya kuchinja inaongezeka. Na siku ya kuchinja inapoongezeka, inamaanisha hizo siku zenye unaongeza utakuwa unawalisha kutoka kwa ile profit yako. Kwa hivyo itakuwa hasara pande yako. Ndio maana ventilation ni ya muhimu sana.
Ungeona nifanye nini ndio ikuwe mzuri?
Na tunasema kutoka kwa sakafu inafaa ikuwe tu futi 3. Alafu kutoka futi 3 kuendelea juu around futi 5 inafaa ikuwe chicken wire na wire mesh. Futi 3 alafu futi 5. Jambo la kwanza, una curtain. Kukiwa na joto kwa nyumba ya kuku unateremsha chini. Na curtain kwa nyumba ya kuku ni gunia. Tunataka kitu ambayo inaweza fanya ipitishe nini? Ipitishe hewa. So unapokuwa na joto ni kuteremsha. Kunapokuwa na baridi unapandisha.
Funga pazia zako kutoka chini ukizileta juu kufunga na chini kufungua. Hili litaruhusu hewa mbaya kutoka na hewa safi kuingia kwenye banda la kuku.
Kuku anapopata hewa nzuri kwa nyumba, inamaanisha kuku anabaki kwa mazingira yaliyo safi, ako na starehe yake. So inamaanisha kuku wako watakuwa nakula vizuri, wanakunywa maji vizuri, performance itakuwa nzuri. Na sisi kama Kenchic, kuku yetu ya broiler, unapokuza vizuri chakula, usafi umezingatia, ni kuku unachinja after 35 days.
Kuweka vifaranga vizuri kwenye kiota au bruda kutawaepushia msongo wa mawazo na kuwaruhusu kukua vema. Sasa mimi naona tuko na kazi nyingi sana hapa ya kufanya. Bwana Wycliffe, uko tayari?
Kabisa. Niko tayari.
Kuku waache kufungua mdomo.
Kabisa.
Haya basi tuanze kazi.
Sawa.
Haya, asante. Wycliffe alidhani kuku wanakufa kwa sababu ya magonjwa, ila inaonekana walihitaji tu kufanyia kazi mfumo wa uingizaji hewa. Na haraka haraka Kamau na timu yake washajihami kwa zana na vifaa vipo tayari kwa ajili ya kubadilisha hili kuwa banda la kuku nzuri lenye hewa safi. Kumbuka tunahitaji ukuta wa futi 3 na dirisha la futi 5. Kwa vile kutakuwa na makelele kwenye ujenzi hapa karibu, mtaalamu ana vidokezi muhimu kwa ajili yetu. Mtaalamu alipendekeza kwamba tuwachezee vifaranga mziki ili kuwazoesha na makelele ambayo itatokea wakati tunapofanya kazi hapa. Basi tuwachezee mziki. Wakati kuku wakifurahia mziki, Kamau anaanza kufanyia kazi banda la kuku. Kuta zinahitaji kubomolewa.
Kamau atahitaji maji ili kuchanganyia zege lake, na najua wapi atakayoipata.
Tulikuwa na changamoto sana. Tuling'ang'ania mpaka tufike mahali tumefika na hii maji yetu hii.
Tuling'ang'ana kabisa kwa sababu ndani ya shamba letu tuko na mawe mingi sana. Nilipata jamaa moja anaitwa Samuel Langat. Alikuja akanifanyia hiyo kazi. Hata ingawa haikuwa rahisi, alichimba hiyo kisima mwaka moja na nusu.
Familia ilikodisha mtaalamu ambaye alitumia njia ya kienyeji kutambua iliyoko maji kwa ajili ya kisima. Sasa tutatumia njia ya kisasa ya kuchota maji kutoka kwenye kisima. Kuna kawi ambayo haina gharama na haikuishi. Tunahitaji kuitumia zaidi na zaidi. Miale ya jua. Tuna mtaalamu wa sola Boniface Terer kutoka Davis and Shirtliff ambaye yuko hapa kutusaidia kufanya hili shamba kuwa na ufanisi zaidi.
Kitambo kidogo tulikuwa na kisima ilikuwa huko chini, maji haikuwa reliable sana. Unaweza pata ikikauka kidogo maji inapotea. Na pia the distance kutoka hapa hadi nyumbani ilikuwa kazi kidogo. So we decided ikakuja hapa juu. Hiyo ndio ilitufanya tukachukua pump ya stima so that at least inaweza punguza hiyo nguvu yenye tunatumia na pia wakati ya kuchota maji.
Kuna changamoto yoyote ambayo mnapitia?
Sasa hii tuko na changamoto mingi. Ya kwanza ni stima, bei ya stima.
Naam.
Vile mnaona saa hii imeenda juu.
Gharama imeenda juu.
Ya gharama imeenda juu. Kitu ingine ni pia reliability. Ya stima inaweza potea siku tatu kadhaa, so ina maana hutakuwa unapata maji.
Kama mtaalamu, unajua umetembea hapa shambani na umeona mambo mbili tatu. Pengine ungetuambia ni nini haswa umeona?
Kweli nilikuja nikamtembelea huyo farmer Wycliffe, nikaangalia, nikafanya survey, nikawapea mawaidha wanaweza tumia nguvu za solar kwa sababu solar iko available.
Naam.
Sisi tunaishi katika equator kama Kenya na jua iko available kama tuseme masaa kama 5, 6 kwa siku.
Naam.
Sasa hiyo itapunguza ile tunaweza sema weekly ama daily malipo ya matumizi ya stima. Hii pump ni hybrid system. Ile inverter inakuja na solar yetu, unaweza kutumia kwa solar ambayo ni DC na pia unaweza kutumia kwa electricity Kenya Power ambayo ni AC kurun pump yako. Hiyo ni hakikisho ya kwamba hata kama ikifika usiku na ungependa kutumia maji na hakuna jua, bado unaweza washa stima hii pump maji.
Aha.
Unaona?
Yaani hakuna shughuli ya shamba ambayo itasimama kwa sababu hakuna stima.
Kabisa. Tunahakikisha umepata maji kila wakati.
Na sasa inafanya kazi namna gani?
Tuseme inatumia jua ambayo tunaita solar energy. Kwa zile solar tumeweka kwa roof yenu, hiyo ndio inapata hiyo jua, alafu inapeleka kwa control system. Hiyo control system nayo inaiconvert hiyo solar inaitwa DC inaenda AC, alafu naiwasha ile pump yako. Pump yako nayo inapiga maji inaingia kwa tank yako pale juu kwa tanks.
Hii pump yenye mmeleta huwa inajaza maji kiasi gani?
Tuseme lita 4,000 kwa saa moja. So kama tuseme unatumia solar tuseme iko jua inawaka tuseme masaa 5, 5, hiyo ni kama maji 20,000.
Mfumo wa mseto wa sola na umeme unakuruhusu kutumia sola na umeme. Viunzi au vinasa miale ya jua vinaunganishwa kwenye paa. Vinanasa nguvu ya jua. Nguvu hii inahamia kwa mfumo wa mkondo wa moja kwa moja kwenye kigeuzi ambacho kinabadilisha kwa nishati ya umeme. Hii nishati sasa inaendesha pampu katika kisima ambayo ina pampu maji. Jua lisipowaka, unaweza kuhamia na kuwasha umeme ili kusukuma au kupiga maji. Hizo vitu zote umesema ni mzuri, kila kitu ni kitu ambayo tunaweza taka kufanya na kukua nayo, lakini shida huwa ni hela.
Yeah.
Tunaweza kuwa na uwezo wa kuinunua kama mkulima wa kawaida?
Tuko na mipangilio kadha wa kadha. Unaweza tembelea moja ya ma branches zetu, uombe ufunguliwe account yako, and then utakuwa unaweka pesa kidogo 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 mpaka wakati ule utamaliza kulipia, alafu unaenda na hicho chombo ulikuwa unataka kununua. Hiyo ile tunaita pay go. Ukishamaliza kulipa unaenda nayo. Pia kwa zile vitu tunauza ziko na warranty. Kukiwa na shida unaweza enda branch iangaliwe, irekebishwe, alafu unarudi nayo.
Mfumo wa Pay Go au malipo ya awali unakuruhusu kulipa polepole kwa ajili ya mfumo wa sola. Ukimaliza, mtaalamu anakuunganishia na kukuhakikishia kuna maji muda wote. Timu ya Davis and Shirtliff iko tayari kuunganisha pampu ya sola.
Tukirudi kwenye banda la kuku, sasa liko wazi zaidi na linaingiza hewa vizuri, lakini kazi bado haijakamilika.
Kifuatacho baada ya mapumziko, kuvuna nguvu ya jua ili kupata umeme shambani.
Na mziki unaendelea tukimalizia kukarabati banda la kuku. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika kipindi hiki vifaranga vinahamia kwenye banda lao jipya.
Na viunzi au vinasamiale vya sola vinawekwa juu ya paa.
Wakati huo huo haya yakiendelea, Kamau na timu yake wanasafisha ndani ya banda la kuku ili aweze kuliosha.
Safari yetu na ng'ombe tumetoka mbali. Kwanza tulianza ng'ombe wetu hawakuwa ndani vile wako saa hii. Walikuwa tu tunachunga nje. Tulikuwa tumetengeneza fence, lakini tulikuwa na changamoto mingi sana. Hata saa zingine tunapata wananyeshewa usiku yote wakati wa mvua ama masiku ya mvua. Hapo tunapata ng'ombe wetu walikuwa na changamoto sana. Hasa tukaamua wacha tu tubadilishe mtindo sasa wa kulisha hawa, tukawaleta ndani kwa hiyo nyumba zero grazing. Saa hii niko na maziwa 84 liters every morning na jioni ni 42.
Je, wajua kwamba ukitaka ng'ombe wako wakupe maziwa ya kutosha, sharti uanze kuwalisha vizuri wakiwa ndama? Kufanya wakulima wetu waboreshe zaidi katika ng'ombe wao wa maziwa, tumemuita Frederick Ochido kutoka CKL Africa.
Kazi mzuri sana bwana, ng'ombe wanapendeza. Ile kazi iko sasa ni tutaangalia ndama sana, tuweze kuwachunga jinsi ambavyo inafaa, ndio tuweze kupata ng'ombe wazuri hata zaidi ya wale ng'ombe ambao wako ndani. Kwa hivyo tutazingatia maneno matatu. Tutaangalia jinsi ya kukalisha ndama wako na wakae ndani ya nyumba, hawatakuwa wanakaa nje. Kila ndama atawekwa kwa nyumba yake.
Mimi nafikiria ndama anapaswa pengine kutoka pale nje aweze kuota jua kidogo. Unajua vile watoto wadogo wanatolewa pale nje, yaani si vyema au vipi?
Sio vyema kabisa. Hawa ndama ni wadogo, wakati wanaachiliwa waende wachunge kule nje, wanaokota bakteria, wanaokota mayai ya minyoo, na ikifika kwa tumbo inasababisha hiyo shida ya kuhara. Minyoo wanakula ile protini ambayo ndama wanahitaji ndio iweze kutengeneza ngozi kuwe laini.
Minyoo hata inaweza sababisha mashilingi kwa ndama.
Ile kubwa inaleta mashilingi kwa ndama ni ile kitu tunaitwa fungal infection, ambayo pia wakati wanatembea kwa mchanga wakikula kule nje wanaweza kuokota na inakaa kwa ngozi, na itaweza kuenea zaidi kwa hata ndama wengine, kwa sababu wakati wanaguzana wanaeneza hiyo ugonjwa kwa ngozi ya mwingine, na hiyo pia tutasuluhisha wakati wakitibiwa na kutunzwa vizuri itaisha.
Kubadilika rangi ya manyoya ya ng'ombe au ndama na kuwa rangi ya udhurungi huwa ni dalili ya ukosefu wa madini, wakati ngozi uliochakaa na mikwaruzo inaonyesha wanahitaji kupewa dawa ya minyoo. Ndama wanahitaji kukaa kwenye banda lao ndogo kwa miezi 2.5 ya mwanzo ya maisha yao ili uweze kuwahudumia kwa ukaribu. Katika banda, mpe lita 2 za chupa ya maziwa au trilk mara 3 kwa siku. Taratibu anza kuwapa chakula katika mwezi wa pili. Hii inamaanisha unawapa maziwa kidogo kila siku na kuongeza vidonge lishe na nyasi katika mlo wao. Hivyo watakula nini wakifika miezi wa pili?
Ndama wako ambao wako na miezi 2 tutawapatia maziwa lita 6 kila siku, lita 2 asubuhi, 2 saa 7 na jioni tutawapatia lita 2. Kisha tuwapatie majani mzuri kama venye uko nazo. Tutawapatia ile unga ambayo niliita calf pellets ama ile ya chembe chembe. Hii unga watapewa kilo 1.5 kila siku kwa kila ndama. Pia ndama wako tutawapatia chumvi. Chumvi ambayo inaitwa CKL Extra Legends. Chumvi ambayo itasaidia ndama wako kukua, wajenge mwili vizuri na hata wajenge mifupa haraka. Alafu maji, na tukipatia dawa ya minyoo ndama wako watakuwa sawa na kukua vizuri. Ndio.
Umeongea maneno mengine hapo nimechanganyika kidogo. Milk replacer.
Badala ya kuwapatia maziwa ya mama, Kuna unga ambayo imetengenezwa, inachanganywa kwa kiwango fulani, kisha tunapatia ndama wetu kama maziwa. Imeongezewa vitamini na pia iko na protini ambayo itasaidia ndama wako kukua vizuri.
Kutengeneza mbadala wa maziwa, changanya lita 1 ya maji moto iliyochemshwa kwenye mililita 750 ya maji ya baridi ili kutengeneza joto iliyo sahihi. Ongeza vijiko 22 vya chakula vya poda ya Trilk. Changanya vyema na mpe ndama kupitia chupa ya kulishia. Kumbuka, lisha kilo 1.5 ya vidonge kwa kila ndama kwa siku. Changanya nanasi za nepia zilizokaushwa kidogo na kukatwakatwa na ongezea vijiko 3 vya chakula vya CKL Extra Legend kwa kila ndama kwa siku. Baada ya kuanzisha kuwapa chakula, unaweza kuwaweka pamoja na ndama wengine. Baada ya miezi 5, ndama atachukuliwa kama mtamba. Wahudumie vizuri ili wafikie uzito sahihi wa kuhudumiwa kwa kupandishwa.
Punde ndama wetu wanaanza kukula nyasi, tutaanza kuzuia minyoo. Na kwa ndama wale wadogo, tunaanza kuzuia na kuwapatia dawa ya minyoo baada ya mwezi moja. Tutawapatia kila mwezi hadi wafike mwezi wa 6. Baada ya mwezi wa 6 ndio tutaanza kurukisha miezi 3 ikifuatana.
Kuwapa dawa ya minyoo, kwanza pima uzito wa ndama kutumia mkanda wa kupimia uzito. Gawanya uzito mara 2. Hii inakupa kiasi cha dawa ya Nilzan Plus unachopaswa kumpa ndama wako.
Saa hii umetuweka mafuta mpya, utatupata kama tumeendelea. Hata hiyo pedigree yenye unasema, utatupata kama tuko na hiyo.
Wakati ndama wanashughulikiwa, Kamau wanafanya usafi wa banda la kuku. Tunaanza juu kuja chini. Kwanza paa, kisha kuta, alafu sakafu. Mtaalam alipendekeza kutumia kifaa cha usafi cha presha, kwani kinatoa uchafu katika maeneo yasiyofikiwa kiurahisi. Mara tu baada ya Kamau na timu yake kumaliza kufanya usafi, pembe zinafanywa za duara ili vifaranga wasijibane pembeni. Wakati tunasubiria banda la kuku kukauka, Kamau anaweka mapazia.
Pampu ya sola ishaunganishwa. Sasa ni muda wa kujua mbivu na mbichi. Rahisi sana wewe. Washa tu kikasha za umeme. Bonyeza kitufe cha on. Subiri kidogo na tara! Maji!
Wakati huo huo, banda la kuku limekamilika. Limepigwa dawa ya kuua viini na linaingiza hewa ya kutosha. Sasa ni wakati wa kuhamisha vifaranga kutoka chumba chao kidogo cha zamani na kwenda kwenye chumba chenye nafasi na kisafi. Sinaonekana wamefurahia kuwa hapa. Hakuna kuhemahema. Vyombo vya chakula na maji vimening'inizwa. Maana yake hakuna kupoteza chakula. Maanisha chakula hakipotei. Tumeweka vifaranga kwa chumba hiki chenye nafasi wakikua. Wakiwa wakubwa, tunaweza toa hiki kizuizi ili wapate nafasi zaidi ya kuzurura. Wycliffe na Catherine, mnaonaje nyumba yenu ya kuku?
Iko sawa kabisa. Tumefurahia kazi umefanya. Unasikia saa hii hewa iko sawa kabisa.
Unaweza pumua.
Vizuri sana.
Vifaranga nao naona ni wako katika hali gani?
Wamekaa vizuri. Wamekaa vizuri. Ni kama pia wanafurahia.
Nimefurahi sana. Nashukuru tu Mungu vile mmetufanyia, ni Mungu tu.
Umeona mabadiliko Huyo mtaalamu mtafuatilia vile amewaambia maagizo yote, ndio muendelee kuwa wakulima shupavu na bora kabisa wa kuku.
kabisa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kuna mabadiliko mingi imefanyika kwa shamba na tunafurahi. Tunashukuru sana kila mtu mwenye amehusika kuifanya ikuwe mzuri.
Umefika shamba yetu, umekanyaka shamba letu kwa wakati uliofaa. Na tunafurahi na tunasema asante sana. Mungu ni mwema, watu wa Shamba Shape Up, Mungu akubariki.
Alfred na jamii, Shamba Shape Up imekuwa hapa.
Yes.
Mmefurahia kutembea kwetu?
Tumefurahia sana.
Mumefurahi?
Tumefurahi
Mumefurahi.
Kabisa. Kwa hivyo tukirudi wakati mwingine tutakuta mabadiliko
Mingi sana. Mingi sana.
Mzee amesema mingi sana.
Mingi sana.
Kabisa kabisa.
Kabisa, kabisa.
Haya basi, kazi yetu hapa imekwisha na tuonane katika shamba lingine.
Ngojeni, ngojeni kwanza, ngoja kwanza. Kuna jambo.
Jambo gani?
Lazima tupande miti.
Ah, miti.
Ili siku zijazo tunaweza kukumbuka kulikuwa na wageni yenye walikuwa wamekuja shamba letu.
Tupande mti.
Twende tukapande miti. Twende. Haya, twende basi. Twendeni, twendeni.
Kupanda miti ni kitu tunachopenda kufanya na tutalikumbuka nafasi hii milele.
Kilimo, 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 kilimo ndio uti wa mgongo nchi zote duniani. Kilimo, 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 kilimo ndio uti wa mgongo nchi zote duniani. Shamba, shamba shape up. Shamba Shape Up imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko, imebadilisha kilimo.